Huyu mwanaume alikuwa handsome venye mnamuona hivi, na angekuuliza ukatae, labda una kasoro. Nashukuru Mungu kwa yale Makori alinitendea. Sio rahisi, si eti niko na huyu mtoto na watoto. Makori anachukua majukumu ya watoto kama wake, analipa school fees, wanakula, wanasoma shule ya Pesa National School. Namshukuru kwa hayo na kupea uwa baba, tembea na amani. Na kama watu huwa wanakutana, naomba tukutane na utufungulie tupate venye tutalea hao watoto, njia zetu zikuwe safi. Iwe Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Beldin Helen Salisi kutoka Western Kakamega County, Butere Sub County. Mimi ni mamake Liam. Kabla sijaongea, George alikuwa kiongozi. Tuna mtoto mmoja hajakuja, anatumainia mama yake ako hapa, anaitwa Kelian Otieno. Ndio alikuwa acting last born wetu. Najua kama ako kwa umati labda atakuja. Kama mama yake ako, najua mila labda na culture hairuhusu, lakini mama yake ako hapa. Kabla sijaongea, na wazazi wangu wamenifuata kutoka Western, nawakaribisha. Kabla sijaongea, kama wazazi wanakuja, mwenzangu amenifuata, yeye ndiye amenishikilia soko kama mama county wangu, yeye ndiye ananielekeza mahali pa kupitia. Ninaye hapa, anaweza wasalimia kwa umati.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Kwa majina mimi ni Veronica Oktoi, na hii ndoa kusimama hivi, George kuzikwa na mke Beldin ni mimi. Wakati walianza urafiki nilikuwa hapo. Wakati kulikuwa na shida kwa nyumba, George angekuja aniambie, mama, msichana wako ananisumbua. Wakati msichana angeleta nyef nyef, George alikuwa anakimbilia kwangu. Mimi sitanena mengi, ila ni kuachilia George atembee salama, na Mungu wa neema apeane neema kwa familia, watoto wa George wakue. Na kama kuna mtu ako na uwezo wa kulea watoto, Beldin, ukiletewa chochote kula na watoto wa Makori, kwa sababu unawajua, unafahamu hao watoto wote. Na mama ya watoto, sisi ni wamama. Ukikutana na kitu huko nje, usikatae kupeana kwa sababu mtoto anaishi na Beldin. Wewe tumanisha kitu, mtoto wako akulia hapo, wakati analea huyu, analea hao wengine. Simbarikiwe. Watu wa Bwana amani awatende mema.
Hamjambo wote. Kwa majina naitwa Wycliffe, huyu dada yangu.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mko wazima? Asante kutupa nafasi hii fupi, tutaitumia vizuri. Sisi ni ndugu za Beldin na wazazi wake, nitawatambulisha tu katika vikundi hivyo. Tuko hapa na ndugu zake ambao walizaliwa na yeye, mimi nikiwemo. Wainue tu mkono mwaone. Asante. Tuko na mashemeji zake ambao ni wake zetu. Asante. Tuko hapa na mama zetu wazazi ambao pia ni wazazi wa Beldin, ndio hawa hapa. Mmoja atasalimia. Tuko na baba ambao ni wazee waliozaa huyu msichana. Asante. Labda mama ataanza neno moja tu kwa sababu ya muda si wetu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Faustin Nandwa, ni mama Beldin. Beldin, pole. Kushika watoto kwa mkono. Sikuwa watu wanaangalia ni wanani wanani. Nasikia? Shika watoto kwa mkono, akikuja hapa washike kwa mkono. Ukipata kitu wakule. Asanteni.
Baba mmoja, neno moja.
Kwa majina ni Kefa Nandwa, baba ya Beldina. Mimi kwangu nikurudisha tu asante kwa hii boma, poleni. Kwa hayo machache, sina mengi, kitu moja ni kuombea tu boma hii. Asanteni.
Asante baba wetu, niruhusu niseme jambo moja. Tuko hapa kulia George na pia tunasherehekea maisha ambayo George aliishi pamoja nasi. Bwana asifiwe. Ukiondoka hapa umepiga picha, lakini umejifunza kitu. Mimi binafsi nimeishi kukutana na mtu, a real man of the people. Wewe ni nani? Asante.
Beldin huyu nilipatana na George 2018. Hawa watoto mmeona hapa, hakuna mtoto sijui. Na ule alikuja, walikuwa wanapatikana nikijua. Labda Leon ndo nilipata kama amepatikana. Hao watoto wengine nimekuwa nikijua hili linatokea, lile linatokea. Wote nasema ni asante, maana ni kazi ya Mungu. Tumeishi na George vizuri. Hakuna nyumba ina changamoto, kila mahali iko. Tulikuwa na changamoto ya pale na pale, lakini tulikuwa tunasaidiana kuishi. Nilipenda George kama baba ya mtoto wangu, kama mume wangu. Na nashukuru familia ya kina George kunikubali. Sio rahisi. Hapa sikuwa nimekuja siku ya kuleta mwili. Nilikuwa najulikana upande wa mama. Hao ni watu walikuwa marafiki zangu, tulikuwa tunajuana. Lakini hapa tulijuana kule Lodwar, Makori yakishakufa. Nashukuru Mungu kwa yale yalitokea. Nashukuru maafisa wa polisi waliotupigia simu wakatuambia tuende. Baba Liam ametuacha. Tulitembea nao, tulipiga ni asante, walisimama na sisi, walitulea kama wao wenyewe. Tulikula, tulikunywa, tulilala vizuri. Ni asante kwa kila mmoja aliyeshika kwa mfuko yake kufikisha leo siku hii kufanana venye inafanana hivi. Kwa magonjwa ya Makori aliniambia amegonjeka wiki 3, lakini ile anagonjeka anakuambia natoka, nimeenda check up niko sawa. Wewe unatarajia ako sawa. Singeenda Lodwar, ule anauliza haukuenda. Lodwar sio hapa, ni mahali panahitaji fare na ujitume, na hiyo climate sio hii ya hapa. Na mtoto mdogo hutajisimamisha unaenda huko. Wale tulikuwa naye huko wanajua. Leo iko kwangu, kesho iko kwako. Maisha ina siri fiche. Makori alianza kugonjeka malaria, akaniambia nagonjeka malaria, wameni discharge. Baada ya malaria aliambia ni pneumonia. Baada ya pneumonia Jumatatu ya tarehe 11 nilipompigia simu akaniambia nasikia ile sauti ya oxygen, lakini ananiambia anapita pita tu, ameenda check up. But mtu wako ni mtu wako. Instinct inakwambia yuko sawa, unarudia kupiga hiyo simu kila saa ujue ako aje. Yeye akiona simu inazidi anadhani unahitaji mahitaji ya pesa. Unaona confirmed M-Pesa. Ili usimsumbue kwa simu. Sikuchoka, nilipiga simu hadi jioni, akaniambia leo nimefanyiwa test, wamenitoa damu.
Wameniambia niko na TB. Nikamwambia TB, unywe pombe, unywe sigara, imetoka wapi? Haukohoi. Akaniambia labda ni ile baridi na vumbi ya Lodwar, na pia maisha ya Lodwar sio rahisi venye unafikiria, haujakuja huko. Akaniambia amewekwa matibabu. Monday tuliongea, Tuesday tukaongea, akanitumia school fees ya mtoto. Wednesday nilipokuwa nikipiga simu hakuwa anashika. Kuna msichana alikuwa anashika simu. Uliza kabisa, msichana mgani mama? Nimekwambia leo ni kwangu, kesho ni kwako. Aliposhika simu akaniambia Makori ameenda kuona daktari mara ya kwanza. Mara ya pili Makori ameenda kuona daktari. Yeye ameambiwa aniambie hivyo, ameandikiwa note. Mama Liam akipiga simu jibu ni nimeenda kuona daktari. Lakini alikuwa hapo, hatukuongea siku yote. Hakutuma venye huwa anatuma. Saa 5:30 usiku nilimpigia simu. Alishika simu, tukaongea. Akaniambia mtoto wako aje, nikamueleza. Tulipokuwa tukiongea akaanza kuhema kwa sauti yenye sio ya kufurahisha. Basi akaniambia tutaongea saa 12. Simu yake ilikuwa ya saa 12 kamili, ikichelewa sana saa 12 dakika 15 kila siku. Simu ilipolia saa 12, niko na alarm naamka. Nilimute hiyo alarm. Nikalala hadi saa 1. Simu nilipopata, nilipata simu ya chairman wangu wa soko ambaye ni Idi Nyangweso Shuaib. Aliniuliza mtoto ameenda shule. Nikamwambia wewe ndo unaniamsha. Sawa. OCS wa Shianda anataka kuongea na wewe. Nikamwambia OCS, tangu akuje hii Shianda hatujuani, niambie Makori amekufa. Hivyo ndo nilimjibu, kwa sababu mtu akiwa kwa oxygen inaweza kushindwa kumsupport. Niliruka nje ya nyumba, nikakata hiyo simu, nikapiga namba ya Makori. Afande Onyango alishika simu akaniambia, Mama Liam, hatuko na Makori tena. Na usikate simu, nichukue namba yako kwa sababu simu iko na password. Hivyo sikurudi kwa nyumba, niliweka mtoto kwa pikipiki aende kwetu, na mimi nikaanza kujua venye nitaenda Lodwar, sijaienda huko. Nilienda Lodwar nikafika nikapata mwenzangu hivi venye ilitendeka. Ni huzuni kupoteza mme wangu na baba wa watoto wetu. Sio Liam peke yake, tuna watoto wengine wanahitaji kukua, wanahitaji kusoma. Poleni sana watoto wetu. Poleni sana vijana wetu. The handsome boys that Makori gave us. Huyu mwanaume alikuwa handsome venye mnamuona hivi. Na angekuuliza ukatae, labda una kasoro. Nashukuru Mungu kwa yale Makori alinitendea. Sio rahisi. Si eti niko na huyu mtoto na watoto. Makori anachukua majukumu ya watoto kama wake. Analipa school fees, wanakula, wanasoma shule ya Pesa National School. Namshukuru kwa hayo na kupea ua baba. Tembea na amani. Na kama watu huwa wanakutana, naomba tukutane na utufungulie tupate venye tutalea hao watoto. Njia zetu zikuwe safi. Kama we mwenyewe roho yako ungekosana na mtu, ungekosana na huyu, una shida yenye huwezi tibiwa. Asante sana wenye wamenisikiza. Mungu wa amani awape amani, mzidi tuombea, tulee watoto wetu kwa amani.
I think muigwereti. Hata hakuna haja ya yoro kina. Yoro kitu tumemaliza. Thank you.